Hello, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli ya Fetty Media kusubscribe, kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziachia hapa Fetty Media. Fetty Media tupo kule Instagram kama Fetty Media, njoo utufollow and then tutafollow back. Una mkasa wako wote kwenye maisha, kwenye mahusiano na huko Dar es Salaam hii, tutafute, njoo DM kule, tutawasiliana na tutaelewana bila shaka kabisa. Bana, leo tuko maeneo fulani hivi ya mtaa na tuko na bro wetu ambaye amekutana na mambo mengi mengi mazito makubwa kwenye masuala ya kimapenzi, kimahusiano I mean. Kwa ni kusihi tufuatana nasi ili kwenda kujua kile ambacho kimemkuta yeye ndugu yetu kwa siku ya leo. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwa anayetufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani, unafanya mishe gani?
Mimi naitwa Isa Abdalla na nafanya mishi ya udereva.
Okay, tungependa muda huu utusimulie kile ambacho kimekukuta kwenye masuala zima la kimahusiano, maana umesema umepitia mikasa mizito sana, mambo mazito mazito humo. Wanaotufuatilia sasa hivi wangependa kujua ni yapi hayo yaliyokukuta.
Mkasa ambao ulikuwa umenikuta mimi kiukweli ni mkasa ulikuwa mzito, lakini siku hiyo ambayo nikapiga mahesabu yangu nikasema kwamba bora niende zangu feri nikapumzishe mawazo kwa sababu ya ile changamoto ambayo ilikuwa imenikuta. Lakini bahati nzuri nikakaa pale nikaagizia ndizi zangu tatu na mishikaki yangu kama ya buku hivi, ili kwa ajili ya kujifariji tu kutokana na ule changamoto ambayo nilikuwa nimekutana nayo. Nimekula kula ile mishikaki kafikia kama kwenye miwili karibia na mwisho, kuna binti bwana akaja. Katika kuja pale akaniuliza, "Bwana, za saizi?" Nikamwambia safi. Mambo anakuaje? Safi. Nilipenda kujua jina lako. Nikamwambia inawezekana ukanitambulisha wewe afu na mimi nikakutambulisha pia. Basi akanambia mimi jina langu ni rahisi sana, herufi zake ziko tatu tu. Nikamwambia ni sahihi, basi ngoja nikutajie mimi afu na wewe unitajie. Mimi nikamwambia mimi jina langu naitwa Isa Abdalla. Isa Abdalla, nimekuona muda mrefu sana uko hapa, sijui changamoto gani ambazo ziko nazo kwenye kichwa. Nikamwambia kwa changamoto ambazo ziko nazo mimi kiukweli, ndio maana nikaamua nimetoka kilomita kama 15 hivi mpaka nimefika hapa ili nije kuangalia changamoto ambazo gani ambazo zinazonifuata kwa muda huu huku nilipo, kwa sababu unaweza ukasema kwamba unakimbia sehemu kwa ajili ya changamoto nyingi, lakini ile sehemu unaofika unakutana na changamoto zingine tofauti na zile. Basi akanambia hamna changamoto yoyote, mazao wewe mwenyewe umeamua kuja hapa, maisha mengine yatafuata. Nikamwambia maisha mengine yatafuata ndio, lakini kwa muda huu sasa hivi nipo busy kidogo, labda kama ulikuwa na swali lolote ambalo unaweza kuniuliza kwa sasa hivi, mimi niko wazi. Akasema mimi swali langu bwana, mimi kiukweli mimi ni mgonjwa, na kama ni mgonjwa kama hivyo ulivyosema kwamba jina lako ni Isa, na uwaga mara nyingi sana majina ya Isa naonaga yenye ambayo utulivu na kusikiliza dosari la mtu ambayo alilompatia. Mimi nikamwambia ni kweli, lakini sijajua kwamba changamoto gani ambayo mwenzangu mpaka sasa hivi uliokuwa nayo. Anambia changamoto niliyokuwa nayo mimi sasa hivi bana, nyumbani mimi wananitenga, lakini sijapata ambayo tuseme kama ni nguzo, kuipata nguzo ya kuegemea ili nipate mahusiano hata na mimi niishi kwa amani. Nikamwambia hiyo ni kawaida, kwa sababu maisha haya jinsi yanavyotakiwa, maisha haya jinsi yanavyotakiwa, yani ndio inatakiwa uwe fiti na uwe imara kwa kipindi chote, sawa eh? Kwa hiyo kama tatizo limekufikia sasa hivi, umeelewa, haitakiwi lile tatizo uliweke mbele, kwa sababu ukiliweka mbele afu kija kujijua kwamba wewe huna hela, hapo mwisho wa siku itapata ni hasara, na hasara yake inakuwa ni kubwa sana. Akanambia ni kweli, Kwa hilo ambalo uniambia, lakini nilipenda kitu kimoja, kama utaweza kunisaidia kwa muda huo. Nikamwambia kama lipi linahusika na masuala ya hela au inahusika na ushauri tu? Akasema hilo linahusika na ushauri. Hayo masuala ya hela tunaweza tukaweka pembeni tu kwa muda, alafu tuangalie changamoto gani ambayo inaendelea mbele inaweza kuzuia hiyo hela ili tatizo lingine lisijitokeze. Nikamwambia basi haina shida, wewe nige hilo tatizo lako nilijua kwamba ina nguvu gani, kwa sababu nguvu zinatofautiana katika maisha. Akaniambia bana, mimi nguvu yangu ni kama hivyo nilivyokuambia kwamba nyumbani wananitenga kwa kutokana na mimi ni mgonjwa mwathirika, kwa hiyo nashindwa. Yani mpaka hapa mimi nilipofika hapa, kwanza nimetumaini, kwanza nimefika sehemu ambayo wewe unaweza ukanisaidia. Nikamwambia mimi kiukweli naweza nikakusaidia, lakini sina hela kivile kusema kwamba maisha yangu mimi nikusaidie wewe moja kwa moja tu ile itakuwa ngumu. Akaniambia basi kama ndio hivyo, mimi niliomba unisaidie swala moja. Hili swala nataka tutoke hapa tuelekee kule ambapo ninapoishi mimi. Nikamuuliza sehemu gani? Akasema mimi naishi Gongo la Mboto, naishi Gongo la Mboto. Katika unapoishi hapo Gongo la Mboto, familia yako iko vipi pamoja na wewe? Au katika hiyo familia kati ya babu, bibi, baba na mama wote wako sehemu moja, au baba na mama wako sehemu moja, au bibi na babu wako tofauti, au mjomba na shangazi wako tofauti? Akaniambia ni vizuri hata hilo niulize kidogo lilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini kwa sasa hivi hapo lazima nikujibu. Babu yupo, babu na bibi yupo Chanika, sawa? Mjomba na shangazi wapo Morogoro, ila baba na mama wako hapa Gongo la Mboto. Nikamwambia basi ni sahihi, hata hivyo inatosha, kwa sababu unajua katika changamoto kama hizi inatakiwa umpate mtu ambaye alipitia changamoto ni nyingi sana, na hata ushauri jinsi atakavyokupa na wewe mwenyewe lazima utaufanyia kazi kwa muda ule masaa 24. Akaniambia nashukuru kwa sababu kwa jinsi nilivyokuona, jinsi ulivyokaa hapa, na nikajua kabisa kwamba wewe utakuwa na matatizo, lakini matatizo yako yanatofautiana. Nikamwambia sasa sikiliza, hapa zimebaki ndizi mbili na mishikaki miwili. Wewe unaonaje ukishare hii mishikaki na hizi ndizi ili tukae kwa amani na furaha ipatikane, unasemaje? Kidogo alikuwa na msukumo kwa sababu tumekutana katika anga kama zile, yani ikawa kama kuna shida fulani, lakini mimi nikamwambia sikiliza, mimi naomba ule hiki chakula. Nikaingia mfukoni nikampa 5,000, nikamwambia bana, sikiliza, mimi hapa nimekuja kwa skendo tofauti ambazo zilikuwa katika maisha yangu mimi, sawa? Kwa hiyo maana hiki cha kwako tunaweza tukakivutia subira kidogo tu ili tujue kwamba kitu gani kinachoendelea. Inawezekana? Akasema inawezekana. Nikachukua zile ndizi na mishikaki nikampa, amekula freshi. Alipomaliza kula akamwambia, kaka, naomba nikuulize swali. Nikamwambia iko wazi. Akamwambia iko wazi. Basi kama ni hivyo, mimi naomba leo unisindikize mpaka maeneo ya nyumbani. Nikamwambia sitoweza kwa sababu yani hapa sasa hivi mimi nilipo nipo kwenye changamoto fulani ambazo zinazonihusu mimi. Siwezi nikachanganya na changamoto ya mtu yoyote. Lazima nizimalize za kwangu kwanza, alafu nikahamia tena upande wa pili. Yule dada akashikwa na butwaa kwa muda mrefu sana, alafu nikamwona kama unajua kama yule mtu anataka kuruka ukuta. Yani jinsi nilivyomwangalia tu nikamwona huyu mawazo yake tayari yashafanyaje, yasharuka. Yani alijua kabisa kwamba hapa nilipo naweza nikafaiti kwa maisha yale ambayo ninayotaka, lakini mpaka sasa hivi haya maisha yanaenda tofauti. Nikakaa nikamwangalia, nikasema mimi kweli na matatizo, na mimi mtoto wa kiume ambaye naweza nikajisukuma matatizo yangu yakawa yanaenda vile ninavyotaka mimi, tofauti na kupelekeshwa na mtu yeyote. Mimi situmii kamba na wala situmii nini ile nini, so kitanzi yani basi ikabidi mimi jinsi nilivyomwangalia vile nikasema hapa haina shida. Nikabidi nikamsogelea karibu pale, nikamuuliza, bwana sikiliza, mimi ninachokiona kwa sasa hivi hapa kwa huu muda ambao uliopo nao, ninaona bora nimalize tatizo la kwako, alafu la kwangu mimi nitalimaliza baadaye jinsi ninavyoona mimi, kwa sababu nikisema nichukue la kwako na la kwangu alafu nikalichanganya sehemu moja, itakuwa vitu viwili tofauti ambavyo inatakiwa msukumo wake mimi nifanye kazi kubwa sana Niache cha kwangu nisukume cha kwako, lakini.